Tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo tunakuja kuosha nywele zangu, nakuja kuonyesha jinsi ninavyoosha nywele zangu step by step, kwa sababu sijawahi kuonyesha jinsi ninavyoosha hiki kipilipili changu. Na nitakuja kwanza na pre-poo, kufanya pre-poo kama ni hot oil treatment ambayo ni mafuta kama ya moto hivi yenye uvuguvugu, unaweka kichwani kwanza, kwa sababu yanasaidia sana kwenye mzunguko wa damu, yanasaidia nywele zako kukua. Kama mtu una mba ndo muda mwingi huwa nafanya kwanza hiyo pre-poo, alafu ndo nakuja kuosha nywele zangu. Kwa hiyo nakuja kuonyesha jinsi ninavyofanya hiyo pre-poo, lakini nishawahi kuonyesha kwenye video fulani. Nitaonyesha tu mafuta ambayo leo nimechanganya na jinsi nitakavyofanya, okay? Kwa hiyo twende nionyeshe jinsi ninavyochanganya mafuta yangu. Mapenzi, nimeshaweka mafuta yangu kwenye kichombo na ni mafuta tu aina mbili ambayo nitakuja kufanya pre-poo hot oil ambayo nitakuja kufanya ni haya mafuta ya castor oil ambayo kwa Kiswahili ni mafuta ya nyonyo na mafuta ya mzaituni olive oil, ndio nitakuja kuchanganya kufanya pre-poo yangu, na ni mazuri haya mafuta yote ni mazuri, lakini hauhitaji kuchanganya jamani. Unaweza kufanya tu haya peke yake ya mzaituni au ukafanya ya castor oil peke yake, sio lazima uchanganye, lakini mimi napenda kuyachanganya kwa sababu ni mazuri, na sio tu lazima uchanganye haya mawili, unaweza kuchanganya ya nazi na hii haya mafuta. Na hapa mimi huwa nachukua maji yangu, mimi nimeshachemsha tayari, naweka kwenye chombo kama hivyo. Alafu nichukue chupa yangu ambayo nimechanganyia mafuta naweka mle ili ipate umoto fulani au vuguvugu fulani hivi. Sio moto sana. Ukiwa haya mafuta yakiwa ya moto sana unaweza ukaunguza ngozi yako, yani utosi wako unaweza ukaunguza. Kwa hiyo weka hivyo, pata moto fulani, alafu tukishamaliza tutaenda kuweka kwenye nywele, okay? Unavyoona mpenzi, nimeshamaliza kupasha mafuta yangu kwenye maji ya moto, na kwanza kabla hujaweka kichwani unapaswa usikie yana moto kiasi gani na ndio uje uweke kichwani mwako. Kama ni ya moto sana sio vizuri, kwa sababu unaweza ukajiunguza. Kwa hiyo nishamaliza hivyo. Kwanza nagawa nywele zangu. Zamani nilikuwa sina mahitaji ya kuzigawa katikati kwa sababu zilikuwa ni fupi, lakini sasa hivi zimekuwa nyingi na zimeanza kuwa ndefu. Kwa hiyo lazima kuzigawa kama nywele zako ni nyingi kichwani, kwa sababu ukiweka hivi tu unakuwa haujui umeweka wapi, au saa nyingine kuna sehemu nyingine mafuta hayafiki. Kwa hiyo nagawa nywele zako kama hivi kwanza. Kama hivi, na unafunga na kibanio au kitu chochote kile ambacho unatumia, utajua wewe jinsi unavyofanya. Nafunga kama hivyo, na hizi penda zenyewe nitakuja kuzifunga hapa katikati, ili mtu unapaswa uwe na uwazi wa kufanya kazi. Na mtu ukiwa unakuja kuosha nywele zako unapaswa uwe una muda, yani una muda si karibia siku nzima, kwa sababu sio process ndogo. Kama unataka nywele zako zisiwe ngumu na zisikusumbue, okay? Kwa hiyo nikishaanza kufunga hivi nywele zangu, basi nitaanza kuweka mafuta huku kwa nyuma huku, okay? Nitaanza kuweka huku kwa nyuma kwa sababu nimepagawa mara nne, na naweza hapa inakuwa ni rahisi kuona wapi pa kuweka na wapi pa hujaweka. Kwa hiyo utaanza hivi, na saa nyingine sio vizuri kama nywele zako hazina maji, hujaziwekea maji, kuzichana na chanuo, kwa sababu unaweza ukaanza kuzikata. Kwa hiyo ni vizuri uwe unagawa nywele zako kwa kutumia mikono kama hujaziwekea maji. Kwa hiyo nitaanza kuweka pre-poo yangu, na mara nyingi unapaswa uweke kwenye ngozi, kwa sababu kwenye ngozi ndo kuna mba, ndo kuna uchafu, ndo mzunguko wa damu unapaswa kutokea, okay? Niweke hivi kwenye ngozi, afu napanda kwenye nywele pia. Okay? Yeah. Na hapa ni vizuri kutumia mikono yako jamani wapenzi. Kama nilivyosema, unahitaji kutumia chanuo au kitana kama nywele zako hujaziwekea maji, sio laini, kwa sababu ukizichana unazikata. Na ukiwa unatumia mikono unakuwa unasikia, yani unasikia wewe mwenyewe kama unakata nywele au ukati nywele, kwa sababu saa nyingine chanuo husikii kama nywele zinakatika, lakini mikono unasikia kabisa nini kinatokea. Kwa hiyo utaweka hivi kila sehemu kama mnavyoona. Kwa sasa humu kwenye utosi, unaweka kwenye ngozi mara nyingi. Yeah. Na kama hivyo ndio nitaweka kichwa kizima mwanzo mpaka mwisho, alafu nikishamaliza kuweka kila sehemu nitakuja kuonyesha jinsi ilivyokuwa.
Kama mnavyoona wapenzi, nimeshamaliza kupaka mafuta chini ya nywele, chini ya ngozi, kwenye nywele. Kama mnavyoona mafuta yameshika kila sehemu. Na saa nyingine mimi naweka hii pre-poo kwa sababu saa nyingine utosi wangu unakuwa umekauka, ngozi yangu ya nywele inakuwa imekauka sana, na ikiwa imekauka nakuwa najiwasha, nakuwa najikuna, nakuwa sina mba, lakini nakuwa yani najiwasha, ni kwa sababu ngozi yangu inakuwa imekauka. So unajua saa nyingine mtu anasahau kupaka mafuta mara kwa mara kichwani kama uko busy. Kwa hiyo ndio maana kwanza nafanya hii pre-poo kwa sababu inasaidia sana kama kichwa chako kama vile unawasha umekauka kwenye utosi wa nywele, na pia kama mtu una mba kama hivyo. Kwa hiyo nikishamaliza kufanya hivi, nachukua shower cap naweka kichwani, fanya hivyo, unaona, ili kuweka ule moto na nywele ziendelee kufanyaje, yani kupata virutubisho vyote. Alafu nafunga na taulo ili mafuta yafanye kazi vizuri kichwani. Ukishafanya hivi, na nitakuja kusubiri dakika 30, na baada hapo nitakuja kuosha nywele zangu, na nitakuja kuonyesha shampoo gani natumia na conditioner na deep conditioner, nitakuja kuonyesha. Kwa hiyo lakini haya mafuta ambayo yamebaki, sasa nyingine ukichanganya mafuta yanabaki, unaweza tu kuyaweka ukayatumia tu kama kawaida, yani kuyapaka kwenye nywele kama kawaida, sio lazima uyafanyie pre-poo tena. Unaweza kuyafanyia pre-poo au tu kwa unatumia kuyapaka kwenye nywele zako. Okay, kwa hiyo nitakuja kusubiri baada ya dakika 30, alafu nikimaliza nitakuja kuonyesha jinsi ninavyoosha nywele. Nishasubiri dakika 30 na tuangalie nywele zilivyofanana baada ya kusubiria hizo dakika 30. Na kama mtu una dryer unaweza kukaa kwenye dryer, kwa sababu mimi sina dryer, kwa hiyo ndio maana naweka taulo na hivi. Na ukishamaliza kusubiri kama hivyo dakika 30, kama unavyoona nywele zako zinakuwa laini, yani zinakuwa rahisi sana kuosha na zinakuwa ni zinasikia kabisa ni laini. Okay? Kwa hiyo tukishamaliza hivyo kusubiri dakika 30, na ndo nakuja kwanza kuja kuosha nywele zangu, na nitaonyesha shampoo ambayo natumia. Natumia hii shampoo ambayo inaitwa hivi, ni Tresemme ndivyo inaitwa, iko hivi ndo sasa hivi natumia, na nimeipenda kuitumia kwa sababu kuna siku moja nilikuwa nimeshahangaika sana na conditioner za kuweka kichwani mwangu, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nanunua conditioner nyingine nywele zangu haziwi laini au zinakuwa bado ni ngumu, au unaona conditioner inabaki tu juu haingii chini, au inakaa tu juu, yani inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kuna siku moja nikaenda dukani nikanunua hii conditioner ya Tresemme na yenyewe ambayo ni nzuri sana hii conditioner ambayo iko hivi jinsi inavyoitwa. Ndo nilianza kuitumia, nilivyoanza kuitumia hii conditioner nikaipenda, ndo nikaenda kununua na shampoo yake. Kwa hiyo ndo sasa hivi ambazo natumia kichwani mwangu naoshea hii, na mara nyingi natumia conditioner kwa sababu mimi ni mvivu sana kuweka hizi deep conditioner. Naweka deep conditioner labda kwa mara moja kwa mwezi, hizi deep conditioner za kutengeneza mwenyewe, kwa sababu huwa niko pia mvivu kununua deep conditioner za dukani, okay? Lakini sasa hivi nimenunua deep conditioner ya dukani ambayo leo nitakuja kuijaribisha, ambayo ni hii hapa. Ni Camilla, sijui inaitwa Camilla Rose, ambayo ni hapa, na nitakuja kuijaribisha, na watu wengi wanasema hii brand ni nzuri, kwa hiyo nitakuja kuijaribisha. Lakini saa nyingine unaweza kutengeneza deep conditioner mwenyewe nyumbani. Nitakuja kuziwekea hapo chini ambazo mimi nimeshatengeneza ambazo ni nzuri pia, sio lazima ununue, unaweza kutengeneza tu wewe mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo nitakuja kwanza na kutumia hii shampoo kuosha nywele zangu, na pia nitakuja kuonyesha jinsi ninavyoosha nywele zangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakuja kwanza kuosha nywele zangu, na sio lazima uzioshe kwa vipande au kwa kuzigawa, imradi tu uhakikishe ukiweka shampoo inafika chini. Mtu pale unapoanza kuosha nywele zako, hakikisha kwanza shampoo inafika chini, unaosha chini ya ngozi, chini ya utosi wa kichwa chako, ili kutoa uchafu wote, kutoa mafuta yote, kutoa bakteria, kutoa kila kitu, na ndio unakuja unapandisha juu, unaosha kila sehemu, okay? Kwa hiyo tuanze. Kwa kwanza nakuja kulowanisha nywele zangu na maji ya uvuguvugu kiasi, okay? Naweza kuweka hivi taulo ili mtu usilowane na maji kwenye nguo zako au mwili mzima. Kwa hiyo naanza na shampoo yangu kama mnavyoona. Unaona? Na hii shampoo ina povu kweli. Kwa hiyo hakikisha unasugua hivi chini. Na ukiwa unaosha nywele zako, nikisema kusugua usisugue hivi na kucha, utakuwa unajiumiza. Unasugua na vidole hivi hapa. Osha hivi kila sehemu.
Na shampoo kama haijatosha unaongezea. Na unahitaji kutumia shampoo nyingi, tumia tu shampoo kiasi ya wastani. Na mimi mara nyingi huwa naifanyia bafuni kama hivi, lakini sasa hivi leo nakuja kuonyesha hapa, ndio maana nimefanya hivi. Au mara nyingi huwa nafanya nikiwa ninaoga. Kwa hiyo ndio maana iko hivi leo. Okay, unaona? Osha nywele zako vizuri, sugua hadi chini. Na ukiwa unaosha hivi nywele zako, una kama vile saa nyingine ukitoa hivi unatenganisha nywele. Saa nyingine zinakuwa zimeshikana. Hivi, okay? Na nikishamaliza naenda kusuuza nywele zangu. Na nywele zangu leo zilikuwa sio chafu sana, nimeziosha kama wiki moja na nusu iliyopita, kwa hiyo ilikuwa sio chafu sana. Kwa hiyo nikimaliza naenda kusuuza nywele zangu na maji. So wapenzi, kama mnavyoona nimeshamaliza kuosha nywele zangu na hivi ndivyo zinavyofanana nikishamaliza kuziosha. Na mtu ukishaosha nywele zako zinajikunja, zinakuwa fupi tena, kwa sababu mtu anaweza kuona hizi zilikuwa ndefu, sasa zimekuwa fupi, okay? Kwa hiyo panguse kidogo. So na nikishamaliza hivyo kuosha nywele, mara nyingi kama nilivyosema huwa naweka tu conditioner yenyewe kama hii conditioner tu ya kawaida unaweka, unasubiri kama dakika 2 afu nasuuza. Lakini saa nyingine nikiwa na muda au ukitaka kuwekea nywele zangu virutubisho vizuri na ili nywele zangu ziendelee kuwa nzuri, nachukua deep conditioner ndo naweka, na mara nyingi huwa natengeneza deep conditioner mwenyewe nyumbani. Lakini leo nakuja kuchukua hii deep conditioner kuweka kichwani, iko hivyo. Okay, na deep conditioner unaweza kununua tu deep conditioner yoyote ile ambayo ni nzuri. Kwanza hizi nywele ni kujaribisha vitu kwanza, labda vitu ambavyo mimi natumia vinaweza visikufae wewe au vikakufaa. Kwa hiyo ni kujaribisha mara nyingi hadi uone kile kitu ambacho unakipenda. Okay, inanukia vizuri pia. Kwa hiyo hizi nywele, kila mtu nywele za mtu mara nyingi huwa ni tofauti. Unachukua naweka deep conditioner yangu, na deep conditioner pia una focus pia kwenye nywele, kwa sababu hizi nywele zako za juu ndo zinahitaji virutubisho kwa wingi, kwa sababu ndo zimekaa, yani ndo zimekaa, ndo zimekuwa, yani ndo nywele ambazo ni kuu kuliko hizi nywele za chini pia. Kwa hiyo zinahitaji virutubisho. Kwa hiyo kwa deep conditioner yako vizuri kila sehemu, hakikisha inafika. Kwa nitakuja kuweka kichwa kizima, alafu nitakuja kuonyesha jinsi ilivyo. Kama mnavyoona wapenzi, nimeshamaliza kuweka ile deep conditioner, na ikishafika hivi, nikishamaliza kuweka hivi, huwa mara nyingi ndo nachukua kichano kuchana nywele zangu, kwa sababu zinakuwa zimeshakuwa laini. Nazichana hivi ili zisije zikashikana, nikashindwa baadaye kuzichana. Okay, chana nywele zako. Mimi ndo napenda kufanya hivi nywele zangu nikishaziwekea conditioner au deep conditioner. Na saa nyingine ni vizuri huwa unasikia vizuri watu wakiwa wanakuambia labda deep conditioner au leave-in conditioner. Mimi zamani kabla sijajua tofauti zake, hivi mtu unaangalia video ya mtu hujui vitu anavyoweka kichwani, nilikuwa naweka leave-in conditioner kama ndo deep conditioner. Kwa hiyo ni vizuri kusikiliza pia. Okay, kisha maliza hivyo. Na kwenye deep conditioner imeandikwa kwamba unaweza ukasubiri dakika 10. Kwa hiyo naweka tena shower cap yangu kama hivi, alafu nasubiri dakika 10. Nikishamaliza kusubiri dakika 10 nitakuja kusuuza nywele zangu naonyesha jinsi zilivyokuwa, okay? Dakika 10 zimeshapita na tutoe hii shower cap tuone hii deep conditioner ilivyofanya nywele zangu, na nywele zangu nasikia zimekuwa laini na unaona kabisa zinachambuka, unaona? Unaona zinachambuka, unakuwa tabu, okay? Na nikimaliza hapa naenda kusuuza na maji ya uvuguvugu, sio ya moto sana, maji ya uvuguvugu au ya baridi ni sawa. Kwa hiyo naenda kusuuza nywele zangu. So kama mnavyoona hivi nimeshaanza kusuuza nywele zangu, nimeshatoa ile deep conditioner, na hivi mara nyingi ndivyo huwa naosha nywele zangu. Kama nilivyoonyesha, natumia hii shampoo ambayo jina lake ni hilo hapo. Kama unaipenda, kama ushawahi kuitumia, naomba uniambie kama ni nzuri. Mimi mwenyewe naipenda kwa sababu inafanya nywele zangu nakuwa vizuri, na muda mwingi kama Situmii deep conditioner, huwa naweka tu hii conditioner yake ambayo na yenyewe inafanya nywele zako zinakuwa laini pia. Na nikishamaliza hivi kuosha nywele zangu kila kitu, huwa napenda kusubiri kwanza nywele zangu zikauke kidogo, sio zikauke sana kwa sababu zikauka sana zinakuwa ngumu. Nasubiri nywele zangu zinakauka kidogo, yani kama baada ya dakika 10 zitakauka kidogo, zitabaki na ule unyevunyevu. Nikishamaliza nachukua mafuta yoyote yale, mafuta ya nazi, mafuta ya mzaituni, mafuta ya castor oil, mafuta yote yale napaka kichwani. Na nikishamaliza nachukua leave-in conditioner. Leo nitakuja kutumia hii hapa, au mara nyingi huwa natumia hii hapa ya Cantu. Kuna Cantu Leave-in Conditioner au Cantu Moisturizer ambayo ni kama hii, ndio huwa mimi napenda kutumia, inafanya nywele zako zinakuwa laini. Napaka kichwani, kichwa kizima. Nishafanya hii video ya kufanya nywele zako kuwa laini kama nywele zako za pilipili ukishamaliza kuziosha. Nikishamaliza nasuka mabutu kama sina mtu wa kunisuka hapo hapo, au nasokota nywele zangu. Na nikisema kusokota na twist, yani nachukua kama hivi, nishaonyesha, nitakuja kuweka video hapo chini muweze kuiangalia jinsi ninavyofanya nywele zangu. Na twist kama hivi, nachukua hivi na hivi, kwa mfano kama hivi, nazigawa mara mbili afu na twist hivi. Hivyo ndo na twist, na nishafanya hiyo video. Na usiposuka nywele zako, kama nywele zako za pilipili kama za kwangu, usipozisuka mabutu au usipozitwist hivi, yani umeshaosha hivi, umesikia nywele zako zimekuwa tu laini, ukidhani kwamba zikikauka zitabaki kuwa hivyo, hapana. Unapaswa uzisuke, kwa sababu usipozisuka zinadumaa na zinakuwa hazipendezi, yani zinakuwa yani haziwi tena ndefu kama vile mtu unavyokuwa unaziona zikiwa zimekauka, zikiwa zimesukwa. Hapana, zinakuwa zimedumaa, zinakuwa ni fupi, na pia ukiwa unazichana zinakuwa zinatoka sana na zinakuwa ni ngumu na hazinyooki, haziwi ndefu, na pia zinakuwa hazina afya. Kwa hiyo kila saa pale unapomaliza kuosha nywele zako, kila kitu kufanya, uzisokote nywele zako au uzisuke mabutu nywele zako. Ni muhimu sana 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 sana. Usipofanya hivyo nywele zako, ndio maana watu wengine wananiambia, "Bariki, mimi nywele zangu hazikui." Ni kwa sababu unapomaliza pale kuziosha hauzisuki tena au hauzisokoti. Ni muhimu sana kama una nywele za pilipili kuzisokota, kuzipaka mafuta, kuzipaka hizi leave-in conditioner ili nywele zako ziendelee kutunza ule unyevunyevu na ziendelee kuwa na virutubisho. Kwa hiyo ni muhimu sana wapenzi kusokota nywele zako. Nitakuja kuwekea hapo video jinsi ninavyosokota nywele zangu mimi, au kama nilivyosema unaweza kusuka mabutu au mistari twende kilioni. Na mara nyingi ukishamaliza kuzisokota na labda kesho yake au kesho kutwa ukazifumua, unakuwa unasikia nywele zako ni laini. Huwezi kujua kama ni kipilipili ambacho ulichonacho, hapana. Unakuwa unasikia ni laini. Na mimi mara nyingi ndio huwa nafanya, nasokota nywele zangu au saa nyingine nasuka mabutu. Nikienda kwa mtu anisuke, labda nisuke hizi mistari, inakuwa ni rahisi sana pia kwake huyu mtu ambaye anakusuka akuumiza akiwa anakuchana au akiwa anakusuka unakuwa uumi. Kwa hiyo ni muhimu sana kusokota nywele zako au kusuka mabutu nywele zako pale unapomaliza kuziosha. Kwa hiyo ndio hivyo mimi ninavyoosha nywele zangu, na kama una maoni yoyote kuhusu kitu chochote kile, usisahau kuacha hapo chini kwenye comment, na usisahau kuniambia wewe jinsi unavyoosha nywele zako. Na mara nyingi nikishamaliza pia yani nikishamaliza kusokota nywele zangu au kusuka mabutu, huwa napaka mafuta yale ya huwa napaka ya mafuta ya Virgin Hair Fertilizer, kwa sababu ni mazuri pia, yanasaidia mba na pia yanafanya nywele zako kukua. Nimeshatengeneza video ya kuhusu mafuta, pia nitakuja kuwekea hapa chini. Yanasaidia sana nywele kukua. Ndio huwa mara nyingi nikishamaliza kusuka mabutu au kusokota nywele, ndio huwa napaka chini ya ngozi, kwa sababu yanasaidia mba na vitu kama hivyo. Lakini kuna mafuta mengine pia ya mba ambayo mtu unaweza ukapaka pia na yenyewe ni mazuri. Kwa hiyo haya mafuta na yenyewe ni mazuri kwa mba na kwa kuwashwa kwenye kichwa. Kwa hiyo ndivyo hivyo ninavyoosha nywele zangu. Kwa hiyo usisahau kuacha hapo comment yako, na usisahau kusubscribe, na usisahau kulike hii video. Tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa herini.